Zenu ambazo zimenipa ushindi. Mungu awabariki sana. Lakini nimepokea wajibu mkubwa sana. Nisema wakati naongea kwamba tutakuwa na vipaumbele vitatu: kuiangamiza CCM, kuiangamiza CCM na kuiangamiza CCM. Lakini niwahakikishie, mimi binafsi kipaumbele changu cha kwanza katika kazi hiyo itakuwa ni Mungu, cha pili familia, cha tatu ni wajibu mlionipa. Nitaufanya kwa nguvu zangu zote. Katika uchaguzi huu kulikuwa na minyukano mingi sana kwenye mitandao, na mimi huwa si naondoka kwenye mitandao mara nyingi. Mwenyekiti, nikuombe sana na nimuombe makamu mwenyekiti wangu, tukubaliane yale yote yaliyotokea ya kushushiana heshima na kuraruana, mwisho wake ni jana, na tusameheane na lisitokee tena, tupendane, tuwe watoto wa moja, kwamba mtu asishtakiwe wala asihukumiwe kwa kile alichokifanya jana, kwa sababu hotuba ya mwenyekiti ilieleza malengo ya nidhamu katika chama hichi kutoka sasa. Tuseme hatujawahi kugombana, sisi ni watoto wapya, na mimi kama mwenyekiti wa kanda sitarisi ugomvi binafsi, tasimamia chama hichi kwa nguvu zangu zote. Kwa sina adui. Kuna mtu alitutukana kwenye mtandao, lakini huyo mtu tulishakaa naye lock up. Nitafikiria ile ya lock up kuliko tusi niliona kwenye mtandao. Tupendane, tufanye kazi pamoja. Tunamhitaji kila mtu, tunamhitaji kila mtu. Lakini niombe sana, hii kazi ni ngumu. Unajua, ulipokuwa mjumbe tu wa kamati kuu, unaalikwa kwenye vikao kwa mwaka mara 4, ni rahisi. Kwa kweli mimi huwa ni sipokei sana simu. Sasa nitajifunza kwa sababu nimeona nimekuwa na familia kubwa sana. Kwa malama mwisho mpokeagi simu. Kuanzia sasa nitapokea sana. Lakini niombe tushikamane na tuwe, adui yetu amekuwa mbaya sana. Adui yetu amekuwa mbaya sana. Mwenyekiti na wenzake wako mahakamani kwa muda mrefu zaidi. Mimi nahudhuria mahakamani kwa mwezi karibu mara 4. Kwa adui yetu ni mbaya kuliko changamoto tulizonazo. Upendo una nguvu kuliko ubaya. Mimi niwahakikishie, hamjakosea kunichagua. Mimi binafsi nitaenda kwenye maombi, nimuombe Mungu nitoke vipi, na nitatoka kiume kweli kweli. Nitatoka kiume kweli kweli, na nitatoka kiume kweli kweli. Na wale watu wanaotaka kugombania ubunge 2020, chama chetu kitakuwa na changamoto kubwa 2020, kwamba kutakuwa na vijana wengi wenye interest, lakini wanaweza wakawa hawana financial mobilization. Mimi na baada ya kukaa na viongozi wenzangu, tutafikiria namna ya kukutana na viongozi wote. Mkutano kama huu, tutatafuta namna, njia na fedha, tukutane, tuongee, tupange mkakati, tunakwenda vipi mbele. Wale wote ambao wako tayari kupigania kazi hii, tuwe tayari.
Hii kuwapongeza kwa kushiriki katika mchakato huu kuanzia ulipoanza na sasa hivi tunahitimisha kwenye kanda yetu. Nachukua nafasi hii pia kuwapongeza wote waliochaguliwa. Mimi nina cheo ambacho hakifutiki na hakitafutika. Mimi ni mwasisi wa mageuzi na ninajivunia sana cheo hicho. Ombi langu ni kwamba mshirikiane na viongozi mliowachagua, tushirikiane na viongozi tuliowachagua, kwa sababu kushangilia ni jambo moja, lakini jambo la pili, mbele yetu tuna uchaguzi, na kama tutaendelea na yaliyokuwa yanafanyika kwenye mitandao, hatutavuka. Kumshangilia mwenyekiti ni kumsaidia aweze kutekeleza malengo yake, CCM iache kutamba katika kanda ya kaskazini. Baada ya kusema hayo, poleni sana na washukuru sana wale walionipa kura.
Na wale ambao wameamua kuweka kura zao mpaka wakati mwingine. Asanteni na watakia kila la heri.